Tukiwa bado tunaangazia taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kushika kasi, inafahamika michuano ya AFCON tayari imefika katika hatua ya 16 bora, na sasa tunaenda kuangazia timu ambazo zimeweza kufuzu katika hatua ya 16 bora mara baada ya kucheza hatua ya makundi, ambapo baadhi ya klabu tayari zimefuzu na zingine zimeweza kuondoshwa moja kwa moja katika michuano hii. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa ndani tuweze kuangazia timu hizi zilizofuzu katika hatua ya 16 bora kunako michuano hii ya mataifa AFCON inaendelea kutimia vumbi huko nchini Ivory Coast. Beni, ilianza katika hatua ya makundi, mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari kuna tuseme kwamba mafuta na maji vimeanza kujitenga.
Kama hujajiandaa vizuri.
Mpaka sasa hivi vimepatikana vilabu 16 ambavyo vimefuzu katika hatua ya 16 bora zikiwemo timu sio vilabu, kumradhi, ikiwemo timu ya taifa ya Angola, Namibia, Nigeria, Kameruni, lakini pia Egypt, DR Congo, Cape Verde, Senegal, Ivory Coast, Mali, Burkina Faso, Morocco pamoja na South Africa, bila kuwasahau Mauritania. Ni vilabu 16 pekee ambavyo vimeweza kufuzu katika hatua inayofuata. Vilabu viwili kutoka kwenye msimamo vile vilivyofuzu moja kwa moja, lakini timu mbili kutoka kwa kila kundi ambazo zilifuzu moja kwa moja, lakini pia na timu ambazo zimeenda kama best loser Beni. Hebu tuziangazie timu hizi ambazo zimefuzu Beni. Nafasi zake zilionekana toka mwanzo kwamba pengine timu hizi zingefuzu katika hatua hii, ambapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza draw imeshapangwa Beni, ambapo katika hizi timu Namibia anacheza dhidi ya Angola katika hatua hii, lakini pia Nigeria anakutana na Cameroon, vijana wa Rigobert Song ambao siku za hapo usoni nyuma kidogo Samuel Eto'o alizungumza neno na ni kama liliamsha morali kwenye timu yao.
Alizungumza jambo kidogo ya kwenye timu, lakini bado haikuleta morali ile ambayo watu wengi waliitegemea kulingana na majina yaliyopo kwenye Cameroon ya kwa kipindi hiki.
Naam. Equatorial Guinea watakutana na Guinea yenyewe katika hatua hii, lakini Cape Verde, naam, Cape Verde wao watakutana dhidi ya Mauritania, Senegal dhidi ya wenyeji Ivory Coast, huku Mali wakichuana na Burkina Faso, Morocco wakichuana na Bafana Bafana South Africa.
Ile Guinea ya Conakry ile.
Tuitazame hatua hii Beni, inaenda kuwa hatua ya namna gani kwa namna timu ambavyo zimepangwa?
Ni hatua ambayo itakwenda kuongeza ushindani maradufu ya ule ambao ulikuwepo kwenye hatua ya makundi, kwa sababu wao walioingia hapa hawakuingia kwa bahati mbaya, hata kama japokuwa kuna timu ziliingia kwa best loser, lakini sio ile best loser ya kinyonge, yani kwamba ni best loser ambayo kila timu iliingia ikiwa inaamini kwamba nimetoka kushindana kweli kweli.
Naam, ulikuwepo kwenye hatua ya makundi, Okay.
Kwa hiyo nimeenda hatua ya 16 bora.
Maanake makundi yalikuwa GG, unakuta aliongoza ana labda 7, mwingine ana 4, 5, ngapi?
Ya aliongoza mfano unaitazama taifa kama Misri ambayo limefuzu kwa alama 3. Unatazungumza DR Congo alama 3, Ivory Coast best loser ya Ivory Coast best loser.
DR Congo. Yaani hao wamefuzu moja kwa moja, sio best loser kutokana na kundi lilivyokuwa.
Tazama labda Mauritania hao kidogo ndio wameingia kwa best loser na wenyewe, lakini ushindani wao haukuwa haba. Lakini kiufupi tukirudi kwenye uhalisia wa mashindano, kwa hiyo ni hatua ambayo tunakwenda kushuhudia test nyingine, yani itaongezeka, yani ladha itaongezeka nyingine ya ushindani kwenye michuano hii kwa sababu ya kwa aina ya mataifa ambayo nayaona namna ambavyo walikuwa wanapambana kwenye mechi zao za hatua ya makundi, kwamba ni taifa ambalo linapata kinyonge, na mechi big match yangu kubwa itakuwa ni mechi kati ya Ivory Coast dhidi ya Nigeria.
Naam. Okay.
Hii ni mechi ambayo yes, hii itakuwa ni mechi ya Cameroon na Nigeria.
Ivory Coast anakutana na Senegal.
Hii mechi ni mechi ambayo natamani sana nione tena dabi nyingine ya magharibi mwa Tanzania, mwa Afrika, kwamba baada ya kuona dabi ya Ivory Coast na Nigeria, tunataka kuangalia dabi nyingine ya magharibi mwa Afrika kati ya Ivory Coast na Nigeria.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu haya ni mataifa ambayo yanapakana sana kwenye ukanda wa magharibi mwa Afrika.
Okay.
Manake testi yao ya upambanaji, nguvu yao, aina ya wachezaji wanaotengenezwa mataifa yale, asilimia kubwa wanapelekwa Ulaya, wanakuja hapa, na kila taifa linajaribu kutambia taifa jingine kwamba mimi niko bora kwenye michuano hii.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kiufupi natamani sana kuona huo mchezo, lakini mchezo mwingine kwa mfano Senegal yanakutana na ya Burkina Faso na Mali.
Burkina Faso anacheza na Mali. Vipi hiyo mechi unaionaje?
Yana yenyewe ni mataifa ambayo yanashabiana, unahisi wanatoka ukanda wa UNAFA, kama sikosei UNAFA.
Naam.
Maana yake ni kwamba Kuna na pia kuna ladha. Kwa hiyo ndio maana nikazungumza, yani sema labda tuzungumze kila mechi, naweza kipindi kikaishi tulikuwa tunazungumza aina ya test ya timu ambazo tunazungumza, lakini kitu ambacho mimi nakiona ni maandalizi bora sana ya michuano ambayo yani mataifa ambayo yameingia kwenye hatua hizi na namna upambanaji wa wachezaji wanavyojitoa, lakini vile vile userious wa timu zote mbili, wa mataifa yote ambayo yanananilia yanakuwa yameingia hatua hizi, namna ambavyo wamepambana na mistrago kwenye hatua hizi.
Mm. Naam. Okay. Naam.
Kuna kitu kipi ambacho mimi nakiona kwamba umakini utaongezeka kwenye hatua ya 16 bora, lakini mbali na hatua ya 16 bora naona makocha wengi sana wakianza kutengeneza presha kubwa sana kwa wachezaji ya msukumo wa kucheza kwa umakini zaidi.
Okay. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ukitazama kwenye hatua ya makundi ya sasa ya mataifa giant yalikuwa yanaamini kwamba wao kwenye kundi labda wamepangwa na Mauritania, wamepangwa labda na Tanzania, wamepangwa na Zambia na Zambia labda wamepangwa na Mozambiki, kwamba watafika wataenda kuchukua alama tatu kirahisi wanarejea.
Mm.
Lakini walivyoona ushindani umekuwa mgumu, hata unaona baadhi ya makocha sasa wakaona pressure ikawa ni kubwa, baadhi ya viongozi wakawa wanatoa kauli ambazo zina kutengeneza sumu ya pressure kwenye nini, kwenye baadhi ya wachezaji.
Mm.
Umezungumza Samuel Eto'o, lakini mbali na Samuel Eto'o tulikuwa tunasikia kuna taarifa za baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka nchini Ivory Coast ya alizungumza ya kufuzu, na yeye alizungumza
Naam. Ni na Didier Drogba pia aliweza kuzungumzia kikosi chao cha Ivory Coast licha ya kufuzu, akasema taifa kama hili mnapokuwa mmekuwa wenyeji, lakini pia mnakuwa na ushindani namna hii, kuna sehemu ya kujiuliza.
ya kujiuliza. Maana yake ni kwamba tayari ni pressure ambazo zipo kwa hatua ya 16 bora.
Alizungumza legendari.
Ya hatua ya 16 bora ni hatua ambayo inakwenda kutupa ushindani. Kongo wao na historia nzuri sana kwenye michuano ile, kwamba kuna nadhani ni finali za 2015 ambazo waliingia kwa kupitia best loser na wakaenda kufanya vizuri, wakaishia hatua ya nusu finali.
Okay. Naam.
Kwa hiyo wao na wenyewe wanaenda wakiwa na kitu cha kujifunza na kuwa wanajua testi, na ni miongoni mwa mataifa ambayo niseme tu kwamba yanajua testi ya kuingia hatua ya nini ya 16 bora, kwamba ladha yake yani joto lake, ladha yake inakuwaje, mikiki mikiki inakuwaje.
Yanalijua joto. Mikiki mikiki yote wanajua.
Kwa hiyo kiufupi, kwa hatua ya 16 bora timu ambazo zinalipa nafasi kubwa sana kutinga hatua ya robo finali, naiona kama Senegal ilikuwa ni taifa la kwanza kutinga hatua ya robo finali kama wakiendelea na nidhamu ambayo walikuwa nayo kwenye hatua ya makundi, kwamba walikuwa wanaamini
Naam. Timu pekee ambayo imekusanya alama zote 9.
alama zote 100% kwamba ni taifa pekee ambalo bado timu yake haijabadilika. Ni taifa ambalo benchi lake la ufundi haijabadilika chochote, kilichoongezeka ni nidhamu tu kwa mchezaji mmoja mmoja, fighting spirit ya mchezaji mmoja mmoja imeongezeka.
Na
Kwa hiyo Morocco na wenyewe na watazama, kuna namna ambavyo walikuwa wanacheza na mataifa kama wanadharau michuano kwamba wao ni wakubwa, lakini walikuwa wanapitia wakati mgumu sana kama hawatakwenda kujifunza kwa mataifa ambayo kwa safari yao walioanza nayo hatua ya makundi ukubwa huo pembeni, itakuwa ngumu kwao.
manake kama hawatoweka ukubwa wao pembeni wacheze mpira.
Misri wao washajifunza kutokana na makosa, licha ya kuwa ni mabingwa mara nyingi zaidi mara 7, lakini bado ulikuwa unaona upambanaji wao ni kama kuna dharau fulani hivi kujisikia kwamba si muda wote tunaweza kufuzu, lakini unakuja kukumbuka hatua ya mwisho.
Naam. Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nakiona ni kigumu sana kwa haya mataifa mawili, mataifa makubwa ambayo yalikuwa na pressure kubwa sana kwenye hatua ya makundi.
Na mkiangazia michuano hii itaanza kutimua vumbi hatua ya 16 tarehe 27 Beni, ambapo timu ya Angola, Namibia, Nigeria na Kameruni watashuka dimbani.
Yeah.
Nafasi ya Angola mbele ya Namibia.
Namibia na Angola. Namibia tunajua safari yao ilikuwaje, kwamba ina wachezaji ambao wanajitoa sana. Nazungumza watu kama kina Shalulile wale wanajitoa sana kwenye timu yao.
Naam.
Ukitazama hata mchezo wao wa mwisho wamecheza na Mali, namna ambavyo walijitoa kwenye mchezo wa jana.
Okay.
Lakini ukizungumza kwenye engo ya Angola, Angola nimezungumza ni miongoni mwa mataifa ambayo yana vijana, yana kizazi bora sana sasa hivi, japokuwa waimbu, lakini ukiwaona wanacheza unaona kweli ni taifa ambalo lina focus, lina kitu ambacho limeshakiandaa kwenye nini, kwenye ushindani. Kwa hiyo moja miongoni mwa mataifa ambayo yanatabiria kufanya vizuri sana kwenye nini, kwenye michuano hii.
Kwenye michuano hii katika hatua hii iliyopo. Tutazame mchezo wa mwisho tukiwa tunaelekea kumaliza Beni. Ni mchezo ambao utawakutanisha Cape Verde ambao ni kama nao pia waliushangaza ulimwengu dhidi ya Mauritania, na mchezo huu utachezwa Januari 28 hapa.
Ya Cape Verde wanacheza na
Anaweza kaendeleza kile ambacho amekionyesha kunako hatua ya makundi.
Yes, kama upambanaji ukiendelea kuwa ule ule kwamba kila kitu lazima kiwe nini, Kiwe na msimamo ule ule kwamba wakiendelea kupambana vile vile ambavyo kila siku wamekuwa wakipambana, mimi nawaona wakiwa bora sana kwenye nini, kwenye hatua hii wataendelea kufanya vizuri sana.
Naam.
Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakiona, Cape Verde waendelee na yani ule nidhamu yao ambayo walianza nayo kwenye mashindano iwe ile ile na ya kuanzia hatua ya makundi na hatua ya kuisaka hii nafasi.
Kuanzia hatua ya makundi. Okay.
Walifanya bora sana, walikuwa very critical sana kwenye nini, kwenye upambanaji, hata speed ya upambanaji ilikuwa iko juu, ya wachezaji nidhamu yao ilikuwa bora sana.
Naam.
Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nakiona kwa Cape Verde, wataendelea tu pale ambapo wameishia, japokuwa hatua hii ina ladha yake tofauti ya ushindani kwamba ya ameenda best loser anakaza zaidi, si umeona?
Unaona mtu labda alimaliza kinyonge kidogo, ameenda kwa best loser anakaza.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona kwenye michuano hii kwamba kila muda unavyosogea unaona mabadiliko mapya yanafanyaje, yanaendelea, yanaongezeka. Lakini kwa mataifa ambayo yameanza vizuri hatua ya makundi, tusishangae kuona surprise mpya kwenye hatua ya 16 bora, kwamba taifa ambalo labda kama Senegal ambalo limefuzu 100% likafanyaje, likatolewa nje. Kwa hiyo ni hatua ambayo ina ushindani wake tofauti na hatua ya makundi, kwamba hatua ya makundi mtu alikuwa anapiga hesabu kwamba mimi nitachukua alama moja au nitachukua alama tatu, nitatulia kwenye nafasi yangu. Lakini huku ni mgunje, yani konzi nje, konzi ndani. Si umeona kwamba ukishinda, ukimpiga mtu konzi unaingia ndani, ukimpiga mtu konzi, mtu akipigwa konzi anaenda nje. Kwa hiyo kwa mataifa ambayo yalianza vizuri kwenye hatua ya makundi wakae kisaikolojia.